Toka London tuko hapa sasa hivi, mwisho mwisho jiko limeshakuwa tupu sasa hivi tunazungumza na Said Surur ambaye alikuwa ni mmoja wa watu muhimu sana katika kutayarisha shughuli hii ya balozi kukutana na Watanzania. Bwana Said Surur, habari zako bwana?
Nzuri bwana Fred Macha.
Bwana, umeshachoka au utaweza kuongea kidogo?
Ni maji, tunaweza kuongea tu kwa haraka haraka.
Huko hapa toka alfajiri sema.
Yeah, kabisa.
Eh?
Tuko katika maandalizi toka alfajiri, pirika za kwenda madukani, kuandaa vyakula na kila kitu. Lakini tunashukuru Mungu, mwisho wa siku tumemaliza shughuli yetu vizuri, mkutano umeenda vizuri. Balozi kashiriki, kafurahi, Watanzania wote walioshiriki leo wamefurahi na wametoka na dhumuni, azimio kubwa ambalo wanataka sasa wana London kuwa na kitu kimoja chao, kwa maana wawe na jumuiya yao ambayo itawaongoza na itakaowaweka pamoja zaidi kushinda walivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo mkutano umeenda vyema, nashukuru Mungu.
Na Saidi, hapa tuko jikoni, naona kuna dada hapa anapangusa pangusa masinki, hamna kitu chochote sasa hivi. Saa chache zilizopita kwa kumejaa wali, ubwabwa, kila kitu, mihogo, mandazi, vitumbua, sasa hivi patupu. Je, hizi kazi imefanywaje?
Kwa kweli tulichangishana pesa kila mtu kwa paundi 10 na tukatoa oda ya kupikisha kwa madada, na kuna wengine ambao wamejitolea wao wenyewe kupika, na kuna wengine kwa mfano kuna watu wachache wamejitolea vyakula, vinywaji, umeona chai, uji wameleta. Kwa kweli shughuli imeenda vizuri kwa sababu Watanzania wamejitolea na wamesema tutawafuturisha wenzetu, tutaungana nao katika mfungo huu. Kwa hiyo watu wamefutari na wamefurahi. Shughuli yoyote haina udogo, lakini pia kwa hii ya leo imeenda vyema na tumefurahi kwa kweli, na kazi imefanyika, kila kitu kimeenda perfect. Ikafika sehemu vyakula imebidi tuwafungishe watu wabebe waende navyo nyumbani.
Hiyo kweli baraka.
Yani hiyo kuonyesha baraka kubwa na jinsi gani watu walivyokuwa tayari kujitolea.
Ni kweli hata mimi mandazi nimebeba kweli, sema kweli. Na hii futuru kila mwaka tunafanya hapa kila mwaka. Unaje tofauti na nchi nyingine ambazo Waislamu na dini nyingine hawapatani? Lakini ni somo gani tunaweza kuzungumzia kuhusu Tanzania?
Somo kubwa kwa Tanzania ni kwamba tunaonyesha mfano na tunachukua ule urithi wa wazee wetu ambao siku zote ikifika mwezi wa Ramadhani tunafutari pamoja. Na ukichukulia mfano kule nyumbani zamani tulikuwa tukifutari nje vibarazani, anayepita njia anakaribishwa, haijalishi wewe ni umefunga haujafunga, Mkristo au Muislamu. Kwa hiyo moja ni sehemu ya sadaka na moja ni kwamba kuonyesha kwa jamii kuwa tuko pamoja, na katika kipindi hiki cha mfungo tuko pamoja na tunasapotiana sote. Watanzania wote ni kitu kimoja, haijalishi wewe ni nani, kabila gani na umetoka wapi. Kwa hiyo ni somo kubwa sana, na hasa ni kuwa tumetunza umoja, upendo tuliokuwa nao siku zote. Kwa hiyo hili ni somo kubwa sana kwetu na katika jamii zote, kuwa hata kesho kesho kuta tukienda wanetu watasema wazee wetu walikuwepo wamoja. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe wamoja kama wazee wetu walivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo that's the best lesson kwetu sote.
Said Surur, nafurahi sana kuongea na kwa simu toka London. Nani huyu dada alikuwa anachungulia hapa? Njoo basi uzungumze na mwenyewe.
Ni mwandazi wetu na tunaweza kusema chef mkubwa alikuwa hapo jikoni akituandalia maakuli.
Unaitwa nani? Hebu sema jina.
Naitwa Zaumba Matata, nakaa Crouch Hill. Nimejumuika na Watanzania wenzangu leo katika kufuturu na kila kitu. Mimi nilidonate kupika chai na uji na nilitoa 10 pound vile vile, na nimesaidia katika kuandaa ili kutafuta ile holi.
Naam, na hicho kitu ulichovaa kichwani kinaitwaje?
Kilemba.
Kilemba.
Yeah.
Asante. Umechoka?
Basi asante, yeah, nimechoka sana.
Karibu sana, nimefurahi sana.
Yeah, shukrani.
Asanteni kwa kuongea na kwa simu toka London.
Asante sana Fred Macha, tuko pamoja.
Asante, asante, asante.